Kitabu cha Mathayo sura ya 27, ninasoma mstari wa 51 mpaka 54. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. 52. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. 54. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoiona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ninarudia mstari wa 54 kwa sababu hapo ndio ujumbe wangu utakuwa. Mstari wa 54 ninarudia. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Tena nitasoma 52 part A, sehemu ya kwanza ya 52 inasema makaburi yakafunuka. Leo ninataka kuongea na wewe kwa maisha yako kibinafsi na nikuambie ya kwamba Mungu hajachelewa, kwa sababu ukiangalia watu wengi waliotembea na Mungu walionekana kama wamechelewa kupata mambo fulani. Tukimwangalia Sara, hakupata mtoto kama jinsi watu wangetarajia. Hata Biblia inasema ya kwamba alikuwa amekosa mtoto. Kwa hivyo kwa maisha ya kawaida wakimwangalia Sara, lazima kuna maneno walikuwa wakiyaongea, kwa sababu wakati mtu, mimi nikupe mfano, wakati mtu amechelewa kuolewa ama kuoa, hata wengine wanaweza wakakwambia mudo, si utafute hata kama ni mtu bibi amekufa ushukue, si utafute hata kama ni mtu ako na watoto wanne uoe, kwa sababu kwa mahesabu yao huwa wanaona umechelewa. Mara nyingi wakati mtu amemaliza maybe shule, na wengine wale mliosoma nao unaona wameajiriwa, kuna roho huwa inakuambia, na hiyo huwa ninaiita ni roho ya shetani, inakuambia ya kwamba unaona sasa wewe mliosoma nao wameajiriwa, mliosoma nao wameolewa, mliyeajiriwa naye mwaka mmoja amejenga ghorofa. Lakini let me tell you, Mungu hana kuchelewa. Kwa maisha ya watu na mahesabu ya wanadamu huwa wanaona kuchelewa, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kile watu wengine walionekana kama wamefanya mbele, na wewe utaifanya, na utaifanya kuwa beautiful, na utaifanya kuwa excellent, na utaifanya na staili ya sasa.
Amen.
Kama mtu alijenga nyumba, kama mtu Ogonyo mlisoma na yeye na akajenga nyumba 1990, wewe ukijenga nyumba saa hii hautajenga design ya 1990.
Amen.
Ndio walikuona umechelewa, lakini when the time of God comes, huwa anafanya vitu ambazo zinapendeza. Unaweza ukasema amen.
Amen.
When God intervenes, wakati alimpatia Sara mtoto, hakumpatia mtoto wa kawaida. Wakati Hana alishekelewa hana mtoto, alipompatia mtoto, alimpatia mtoto special ambaye ni Nabii Samuel.
Amen.
Manoa na mke wake, Biblia inasema ya kwamba walikaa hawajapata mtoto, lakini malaika akatumwa na Mungu. Ambia jirani yako, Mungu atumane kwa maisha yangu. Mungu anapotumana kwa maisha yako huwa anafanya vitu ambazo ni special. Akiamua kukupatia gari huwa anakupatia the same model na wengine, lakini yako inakuwa ni special. Mimi niko na gari na gari yangu ni mzee, lakini let me tell you, Obonyo, ukitembea na hiyo gari mwenyewe, ukishuka kwa hiyo gari utasema, what is special with this car? What is that special na hii gari? Because tumeziona zingine hata zinauzwa bei rahisi, lakini performance yake ni mbaya. Lakini nini kinafanyika? Hii yako ni mzee, lakini performance yake ni nzuri. Ambia jirani yako, the grace of God. Neema ya Mungu huwa inasababisha mpaka kile ambacho watu walikikosea dhamana kikiingia kwenye mikono yako tena kinaanza kuonekana ni special. So when the pains of God inapowadia kwa maisha yako, watu huwa wanashangazwa. But the biggest problem ni wakati unapitia mambo mazito, what is your reaction? Reaction yako wakati unapitia problem, wakati unapitia kudharauliwa, wakati unapitia kuchekelewa. Unajua kuna watu nao wakiambiwa na watu, wewe ni ovyo. Hata wengine wanaendaka kwa kioo kujiangalia, kai aliniambia niko ovyo. Maybe aliona wapi? Ambia jirani yako, usibebe sauti za adui. Sema kwa sauti, sitasikiza maadui. Because let me tell you, hakuna adui atakuja akwambie, unapendeza, you look beautiful. No, adui atataka kukudiscourage na atataka kupake uchafu mpaka wewe mwenyewe ujidharau. Lakini let me tell you, children of God, the biggest problem ambayo inaweza ikatokea kwa maisha yako ni kukubali kile adui wanasema kukuhusu. Ambia jirani yako, I know who I am. I know who I am. I'm a child of God. Let me tell you, ukilibeba neno ya kwamba I know, mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi hata mkiungana 100, hata muungane 10,000, mimi si mtu wa kushtuliwa.
Amen.
No, just leo tukiteremka, imepita kwa mtu mmoja aliongea baya, nikakuta mashuka imeanikwa almost kwa lami, kwa barabara, kwa lami hai. Karibu nikaashiria gari mafuta. Nikasema, God, you are so gracious. Waliokuwa wanapiga kanisa wanaishi mahali inakaa namna hii. Nikuulize, mtu anayekaa karibu anakaa kwa barabara haili anaweza akaongelea ubaya wa Mungu namna gani? Nikasema I cannot respond kwa mpumbavu kama huyu. Siwezi nikaongelea mtu wa namna hii because I'm not of that class. Are you getting? Knowing your standard, knowing your God itakuondoa kwenye fitina nyingi. Wakisema wewe ni ovyo, unaambia sikuwa najua, nimesikia kutoka kwenu. Wakisema you are a failure, unaambia sikujua because the other day nimenunua protein. If a failure ananunua protein. If a failure anavaa shati imepigwa pasi namna hii, then let me be a failure. Alafu yule anayeongea situation yake itakuwa tofauti na yako. Ambia jirani yako, I know who I am. Kwa hivyo anything ambayo Mungu anafanya huwa hachelewi. Kwa wanadamu wataona kama umechelewa because of certain situations. Wakikuangalia wanaona, hey, siku hizi ni kama ninasikia tu kwao wanachemsha tu mahindi ndio wanakula asubuhi. Let me tell you, when the times of God comes, na what God huwa anafanya, huwa anakusustain hata.
Watu wanasema ni kugumu na ni kubaya, na wakiona kama umefinyiliwa, in your heart, one of the signs za kujua ya kwamba what you are going through Mungu yuko, ni kuwa na amani ndani ya moyo wako.
Amen.
Hata kama utakuwa unapitia problem gani, and yet in your heart unasikia una amani, know that God is with you.
Amen.
Unaweza ukasema amen hizo.
Amen.
Hata even if it is in sickness, if you still feel peace, elewa ya kwamba hii ugonjwa God is here na sikufi, na hata nikikufa ninaenda kwake, because mimi huwa siachi hiyo, because I know one day nitaondoka katika ulimwengu huu, lakini ile kitu niko na uhakika 100% siondoki saa hii, kwa sababu I have a mission. Uliza jirani yako, what is your vision? Unajua kuna watu wako na vision, ninataka nizeeke, niolewe, nipate watoto, tujenge nyumba, tuzeeke, tukufe. Ambia jirani yako kuwa na mradi wa Mungu. Ukiwa na project ya God, hawezi akafanya project yake ikasimama. That's why mimi siwezi nikakosa project ya God. Hata kama sina pesa, lazima ni initiate kamradi kawe kakiendelea.
Amen.
Wakati wa corona, nilipogonjeka corona, nilikuwa niko mahali baya sana, nilikuwa hali mahututi. I could not even pray. Singetamka neno la kuomba. Lakini the only thing nilikuwa ninasema, niliuliza tu jambo moja, God, hii kazi yako nitaachia nani? Ambia jirani yako, Mungu akasaidia, hakuwa ameweka mtu tayari wakati huo. Kwa sababu kama ningemuuliza hiyo aniambie, wagonjwa wanachukua. Wewe nake. Ambia jirani yako kuwa na project ya God. Let me tell you. Kwa sababu katika maisha ya mtu hakuna mtu hana enemies. Na mostly huwa wanaangalia your failures na wanajitoshanisha na wewe. Anasema, nasemanga anaenda hiyo kanisa amenunua kiatu kingine. Kwa sababu wanataka wakuvunje moyo na wakuonyeshe ya kwamba your God amekuacha. But what I have come today to tell you ni ya kwamba Mungu hatakuacha.
Amen.
Ashaapa kwa jina lake na akasema nitakuwa pamoja nawe.
Amen.
Sasa usikubali kuambiwa na mwanadamu mwingine ya kwamba ati Mungu hatakuwa na wewe. No, hata wakiungana 100, hata wakiingia ofisi gani, hata wakienda kwa nani, hata wakienda kwa mkubwa gani, when you have God atakutetea mbele ya watesi wako.
Amen. Amen.
Na hizi ni kisa ambacho tunakisoma kila siku. Biblia inasema ya kwamba wakamkamata Yesu, wakamdhihaki, wakamtemea mate, wengine wanampiga kofi, wanamwambia ya kwamba tuambie nani aliyokupiga. Ulisema unaweza ukajenga hekalu kwa siku 3, ukaibomoa na ukaijenga. Sasa usifanye hiyo iliyo gumu, niambie nani aliyekupiga kofi. Yaani walimfanya kila kind of madharau. And let me tell you believers, you are not exempted kwa hiyo maneno. Kusemwa, kuitwa malaya, kuitwa wanaoabudu shetani, hayo ndio tu majina shetani anaweza akatumia kukudiscourage. But the biggest point you need to know, isiwe hiyo inayonenwa kukuhusu, uwe unaifanya. Ambia jirani yako waongee, provided nisiwe ninafanya hiyo. Because what creates fear ndani ya maisha ya mtu ni kujua ya kwamba hiyo wanasema huwa ninafanya kwa siri. Kwa sababu Biblia inasema wenye dhambi huwa wanatoroka hata kama hawajafukuzwa na mtu. Wanatorokaga wenyewe kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hivyo wanadamu kukuongelea is not a big deal, but the biggest deal ni ile wanayokuongelea iwe unaifanya. But kama ni maneno ya chuki, kama ni maneno ya kukushukia, kama ni maneno ya kutaka kukuvunja moyo, let me tell you, haina nguvu juu ya maisha yako. Kwa sababu wanadamu wataongea.
Amen.
Wanadamu hata ukiwapikia, tuliwapikia hapa, sisi hatuongelei ya kusoma kwenye vitabu. Hata hapa tuliwapikia, wakakula, wakashiba, wakaenda wakisema tumekula chakula za mashetani.
Kama ulikula chakula ya mashetani, kwa nini haukutapika? Kwa nini haukuanguka? Kwa nini haukukufa? Ambia jirani yako, lakini provided walikula. Mungu atatubariki kwa wakati wake. Because sisi hatukuwa tunafanya hivyo ndio hata watu wakuje kanisani. No. We needed to support. Because initially ile kitu ilikuwa imesababisha tuwe tunapikia watu wagonjwa. Nilikuwa nimesema hivi, every year huwa ninaenda children's home, ninapeleka chakula na nini. Sasa nikawa na akili nikasema, hii chakula huwa ninapeleka children's home kila mwisho wa mwaka, na tukiwa tunaipika every Sunday tunakula. Hao wengine walienda kusema wanatupiga picha wapelekee wazungu. Hata wewe kusanya watu wapige picha upelekee wazungu. Kwenda huko. Hata wewe wakusanye, tumia wazungu wakutumie pesa. Yaani mentality ya kwamba mtu haezi akajitolea labda apewe na wazungu. Kwani wazungu ndio wako na Mungu kuliko sisi? Sio kwa hii kanisa. Sisi tunaamini tutabarikiwa.
Amen.
Tutaenda Turkana na kwingine kuwapatia vyakula na vitu zingine.
Amen.
Because kama Mungu atakuwa, imagine kama saa hii tukiwa kila mtu hapa anatupesa yake, tuseme tunataka kwenda Turkana na tutaenda Disemba, tutaenda kuwapelekea sikukuu. Let me tell you, tukiwa tumebarikiwa, usikie Wajara amesema, I'll give 100 check, nitapeana 100,000. Obonyo nitapeana 50, mama hapo nitapeana 200,000. We can raise 1 million here. The only issue ni ya kwamba awe kwanza ametubariki. Akiwa ametubariki, we will be able to give. You cannot give what you don't have. Si useme amen. Haya, mpaka hiyo ninakulazimisha kusema amen. Wakati oh, hata heri mikono. Ameongeza sauti. Oh, let me tell you, God akipanga kitu kwa maisha yako, mwanzo wanadamu huwa wanaikosoa. Huwa wanaweza wakaiongelea, wanaona kana kwamba ni kuisha inaisha. But let me tell you, when the time of God inakuja kwa maisha yako, everything huwa inabadilika.
Amen.
Wale walikuwa hawakusalimiwa wanakuambia, baba fulani, how are you? Unaweza kalia hii kiti yangu. Na hapo mbeleni walikuwa hawaongei. Let me tell you, unajua watu wa dunia hii shida yao ni moja. Huwa wanaheshimu watu kulingana na mtazamo na ile mali wako nayo. Huyu kijana saa hii Obonyo, maybe kwao hawamtambui. Wasikie tu Wanjala alienda amepata mali pale ya Kiambu. Amejenga ghorofa moja kubwa sana Kiambu, ndio refu kuliko zingine. Alafu anatembea na kigari kingine kinono. Let me tell you, akifika nyumbani wazee hawatamsamu ni kumuitisha mbuzi ambayo hakupeleka akiwa kijana. Lakini ukiwa maskini ukirudi wataanza kuwa pia ile kijana ya fulani hajai kutupea mbuzi. Lakini akiwa na mali arudi kwao, utasikia watu mwambia mzee, mzee unaweza kalia hapa. Maisha imekuwa ikiendaje? Najua tumekuwa tukikuombea, tumekuwa tukitemea mate hivi ndio, because wanataka kuwa associated na hiyo ushindi uko na.
Nayo.
Lakini ukiwa failure wanakudharau. Hata yule mzee kuliko wewe atakuita mzee. Wewe unafikiri kila mahali mimi napita wananiita kijana? Wewe unacheka. Wewe unacheza. Nakwambia mzee, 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 mzee kalia hapa. Yaani mzee yule anakuambia ukalie kiti, ana miaka 8, anakuita mzee ukae chini. Sababu anajua ukikaa chini na ulimuona lazima gili itatoka. Yeah? Kwa hivyo wanadamu wanapenda kuhesabu watu na mali na jinsi walivyofanikiwa. Lakini kwa Mungu sio namna hiyo. Kwa Mungu sio namna hiyo. Mungu anatupenda na ana mipango mizuri juu ya maisha yetu. Unaweza ukasema amen.
Amen.
Yaani hii kanisa iko baridi baridi, hakuna hata amina. Mungu anapanga kukuinua.
Amen.
Sasa wakamdhihaki Yesu, wakamdharau. Mwishowe wakaona wamefaulu, wakakamata jamaa wakapigilia msalabani. Tena hawakumpeleka peke yake, walimwambia wewe ni majambazi tu kama hao wengine. Na ndio Biblia inasema walimsulubisha na wengine wawili, wakawa ni watatu. Na Biblia inasema wakiwa msalabani bado ni jambazi mmoja, yani wadogo mmoja bado hakuamini huyu ni Yesu. Akamwambia, boss, si ulikuwa unajigamba?
Nilikuwa najiita mwana wa Mungu, boss kimeumana, tuko msalabani wote. Mimi nilikuwa naiba kuku, wewe ulikuwa unajiita mfalme wa Wayahudi. Sasa kama ulikuwa na nguvu, si ututoe. Mimi niko hapa na wewe, mimi ni mkora. Ambia jirani yako madharau. Watu huwa wanakuweka mpaka ile wanakuclassify mpaka na maraya. Si ya kwamba walikuona ukifanya umaraya. Anaamuka tu anasema, najifanyaga ni wa hiyo kanisa na ndio maraya. Sasa mimi ukiniita maraya na kuuliza nimelala na wewe? Hapo ndio utasema apostle ni arrogant. Mimi ni maraya, nililala na wewe. Leta picha, mwambie tulilala na wewe wapi? Sababu usijipatie shetani kila kitu wanasema, unaanza kushtuka. Ati waliniita wa shetani, uliniona nikiabudu shetani wapi? Tuliabudu na wewe shetani. Hakuna kitu kama hiyo, usishtuke kwa yale maneno wanaotaka kukuclassify katika hiyo kiwango, because you know who you are.
Amen.
Ungojei watu wakuambie wewe ni nani. You know yourself. When you know yourself, don't usikubali watu wa define who you are. Usikubali watu ndio watakuambia wewe ni nani. You know who you are. Stand with who you are. Yesu hakumjibu. Because tena ni jamaa lilitaka Yesu tena akasirike. Ambia shetani anakufuata mpaka dakika ya mwisho. Yaani imagine wamemdhihaki, wamemdharau, wamempiga, hakuongea mpaka msalabani. Jamaa mwingine anamtusi. Anamwambia si hata wewe ni jangili tu. Si umesulubishwa. Si umesulubishwa tu kama mimi. Si umesulubishwa tu kama mimi. Sasa wewe tofauti yangu, wewe si unasemanga umeokoka. Nikifutwa, si hata wewe umefutwa. Hujai kudhihakiwa na kanisa? Mtoto wako akifukuzwa, si hata wangu amefukuzwa. Sasa tofauti yangu wewe unaendaga hiyo kanisa na mimi ni gani? Wote tumefutwa. Sasa ukiwa na hasira utaanza kumwambia kwa jina la Yesu ushindwe. Hapana, Mungu hapiganagi hivyo. Kuna wakati anawaashiria waongee, ndio wakati wa kuaibika. Huwa wanatafuta mahali ya kujificha, wanashangaa watajificha wapi. Unawaambia habari zenu. Wale tu waliokuongea vibaya wakikuona wanaanza kutoroka wenyewe. Sitaki anione, sitaki anione, sitaki anione. Mimi nishai kukutana na mtu town, alikuwa ameishi maisha mazuri sana na kwetu nyumbani akawa amenidharau. Sasa na mimi nikienda kwa street hivyo, nimepiga suti yangu nimeng'ara, nikamuona kule mbele. Alishatoka kwa bwana yake, ameshapa 24/7. Anaenda kama wazimu. Na ni town, nikamuona mbele. Kumbe naye ameniona. Ile mbio alitoroka. Aliingia mahali kama anajifanya ananunua. Na mimi nikaingia na yeye nikamwambia habari ya fulani. Maisha iko namna gani? Hakikisha nimemuona. Nikamwambia mimi nilikuona kwa habari nikaona umeingia hapa nikusalimia. Alishindwa hata kusalimika kwa hiyo. Ambia jirani yako waliokudharau, nikiwa na Mungu siku moja watanisalimia kwa heshima. Ai, jamaa bado wanamtukana kwa msalaba. Lakini Yesu hakuongea, akanyamaza. Ambia jirani yako kuna wengine sitawajibu. Nitangojea mpaka Mungu aniinue. Hapo watajibiwa na kile Mungu atakuwa ametenda. Hapo ndio mnakutana nao kwa ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi. Sasa hiyo unapiga hata ile. Hata huku anayo ukimwona. Hata kama hujui majina kabisa hiyo wimbo. Atajijazia hiyo ingine. Yeah, kwa sababu wakati wa kukudharau wewe hukumjibu, ulinyamaza. Lakini ilikuwa mkora mmoja huyo alijua huyu mtu amesulubiwa kwa sababu walimuita sijui nini na wakamdhihaki. Akajua mimi niko hapa msalabani kwa sababu mimi nilikuwa nikagwaro, mimi nilikuwa mwizi. Akamwambia Bwana, mimi ukiingia kwenye hiyo ufalme wako usiniache. Akamwambia na wewe hiyo umeomba umeipata. Ninaamini ya kwamba huyo jamaa ndiye alikuwa kwanza kuingia mbinguni hata mbele ya wale walioamini. Sababu Biblia inaongea wakati makaburi inafunguka ni after msalabani. Na alishamwambia wewe hata hakuna kusema toba ya msamaha, hakuna kubatizwa, lakini hiyo umeniomba mimi ni Yesu, imefanyika. Unanielewa kile ninaongea?
Kwa sababu alirealize makosa yake. So the biggest issue na maisha ya wanadamu sio kwenda kanisani, hata sio kufunga kitambaa kirefu, hata sio kurukaruka, hata sio na mambo mingi ya kupretend. Ambia jirani yako ni kugundua dhambi ambayo umekuwa ukitenda. You know, you can pretend. Unaweza kupretend hata mimi nimeshawahi kusikia watu wana pretend kuongea na dini. Wanaongea tu kilugha kimoja, likapashada, likapashada sijui nini. Wote wanafanana, wanaongea likapashada, likapashada. Sasa hii likapashada ni nini upuzi? Kwani wokovu sisemi kunena kwa lugha ni baya. Mimi ninanena kwa lugha. Wengine wamepewa kunena kwa lugha. Na sio kila mtu amepewa kunena kwa lugha. Nilisikia wengine walisema ati kuna kiroho fulani huwa ninatupia Alice na ninatupia Karo. Ati hiyo ndio tu wananenaga na hiyo kilugha. Na wanajiita wahubiri, hata hawajui. Hata kuna wahubiri hawaneni kwa lugha na ni wahubiri. Hawajapewa kunena kwa lugha because ile ni kipawa. That's a gift. Na gift inapeanwa na Roho Mtakatifu na anapea mtu tofauti na mwingine. Kwa hivyo sio obonyo, hata ukisikia hauneni kwa lugha, wacha kukopi ati likapashada likapashada. Hapana. Wacha na hiyo push. Kama hujapewa kunena kwa lugha, wewe wacha hiyo story. Kama umepewa kufundisha neno, kama umepewa kuiba, kama ile unasikia umepewa ifanye, wacha kufake. Ati likabaganda. Oh, wanasemanga likabaganda. Sasa ni likabaganda gani? Ni madizi ama ni nini? Likabaganda, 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 likabaganda kwenda huko. Kama haujapewa kunena kwa lugha, yeah, si ya kwamba hujaokoka.
Wachana naye.
Because the biggest issue ni kujua makosa yako. Kwa sababu mimi nikikuhubiria hapa leo, kwani tutaenda na wewe kwako?
Hapana.
Ukienda kufanya wizi mimi nitakuwa.
Hapana.
Kwa hiyo wokovu hata si kanisa. Wokovu ni wewe mwenyewe kugundua. Mimi hata mkiniona hivi, mimi nikijificha huwa ninafutaga bangi. Yeah, sababu kwani kuna mtu anafutaga bangi kwa highway?
Hapana, anajificha.
Mimi nilikuwa kijana, nilikuwa nafuta ile kitu mpaka muhakikishe mumeangalia kona zote. Hakisha. Hata wakivuta wafuti kama sigara upelele. Inashikwa hivi. Kwa nini ishikwe hivi kuliko kushikwa hivi? Sababu inafishwa wapi? Wajana ulikuwa unavuta hii western, wacha kujifanya. Inafishwa?
Umeficha.
Inafishwa hivi eh? Haifutwi? Haifutwi kama sigara. Haikuji pande hii. Inakuja.
Hapo. Umeficha.
Nilikuwa nafuta. Watu nafikiri nasema kitu sikufuta. Mimi amenitoa mbali. Tunaelewana? Hakuna hiyo dhambi unayofanya kwa siri, hiyo tu ndio inazuia wokovu wako, si kanisa. Tunaelewana? So this guy waliosulubishwa na Kristo akagundua dhambi zake, akamwambia mimi ni mwenye dhambi. Eli mimi nimesulubishwa juu ya ukora. Wewe hapana, wewe mimi sikusikia habari zako. Tunaelewana? When you realize mahali umekuwa ukimiss God, ni hapo tu unatengeneza. Ukishatengeneza hakuna kupewa maji ama kuwekelewa miguu na mikono. Ukitengeneza na God, let me tell you, ukitengeneza na Mungu huwa ana interfere in your situation. Yeye ndio huwa ana intercept every arsenals ziliokuwa zimelengwa kwako, anazidivert. Are you getting my point? Si ati juzi nilipigia mtu fulani akaniambia, na hajaokoka, akaniambia watu walienda kwake kutembea ni kazi zake na hajaokoka. Imagine walipoingia kwake, akasikia ni kama hakuna kuna kitu haiendi vizuri. Mara moja tu akawauliza, kwani nyinyi kuna kitu mnatumia kujikinga? Ati akaona wameangaliana, na ni wamama wa kanisa, akaona wameangaliana, wakakaa kama 1 hour. Alafu akarudi wakamuuliza, ulijuaje kuna kitu tunajikinga nayo? Akawaambia ni kwa sababu mimi nilisikia tu umeingia hapa kwangu, nimesikia hakuna amani tena. Ndio wakaanza kumwambia ati walienda kwa kanisa fulani, wamepewa kwa kitambaa.
Kila siku wanatoa kausi wakienda mahali ati wanaenda wakikula kama bigiji. Ati hiyo kausi, ati hiyo kausi ya nguo ati inawalinda. Ona upumbavu. Hii kitambaa usi nini kule hii kasia. Na ati wanaamini hiyo ndio itawasaidia. Are you understanding me? This is the salvation ile watu wako saa hii. And that's why nimekuwa nikisema hivi, Kenya yetu tuko mahali baya sana. Miaka ingine inayokuja sijui kama watu watakuwa wanaenda wamebeba mishongo ama watakuwa wamebeba nini. Hirizi ni nini? Hirizi ama sanamu ni ile kitu unaiamini ikusaidie, unaireplace na God of heaven. Hata kama imetoka kwa mhubiri, ikiwa hauwezi toka kwa nyumba kabla hujatoa hiyo usi ulipewa na mhubiri akiukule, hiyo ni sawasawa na uchawi. Sasa swali ni hii, imani ya kweli ni gani? Imani ya kweli ni kumjua Mungu, kuacha dhambi. Mungu atakuwa na wewe hata usiponena kwa lugha. Sababu God hajasema qualification ya mimi kutembea na wewe ni kunena kwa lugha, no. Hajasema qualification ya kutembea na wewe ni lazima uendee mafuta kwa apostle zako. Tena niliwaambia hiyo mafuta hata ukikaanga nayo mayai inaiva vizuri sana. Inaitwa olive oil. It is the pure vegetable oil. Ile imetoka kwa olive. Tunaelewana? Na sisemi haina nguvu, lakini don't try kuireplace na God. Ndio, you can use it. Mimi sikatai. Lakini isiwe hata siku hizi hauombi, bora tu nijipake mafuta nikilala. Sasa ina maana you don't want to communicate with God, unaamini hiyo mafuta. Don't replace God with anything. Ninarudia tena. Don't replace God with anything. Sasa Messi ilitokea wakati Yesu amesulubishwa. Wamemkamata msalabani, na Biblia inasema ya kwamba kukawa na giza. Let me tell you, saa hii kukatokea giza kwa hii kanisa yetu, tuassume sikule nje kuna mwangaza. Mungu afanya muujiza kwa hii kanisa yetu, kuwe na giza ile ya usiku na mataa iwe imezima. Ukiangalia hapa kuna giza, pale nje kuna nuru. Nataka mniambie ni nani watabaki kwa hii kanisa. Inua mkono. Geshohi hapa maybe Alice ndio atakuwa mbele, utashindwa alitoaga mbio wapi. Utasikia kwa sababu unaweza amini Mungu ataleta giza aje kwa kanisa. Utaanza kusema God is right. God ni nuru. Kwa nini ameleta giza? Hiyo ni mashetani ya hapo. Hapo my friend itabaki peke yako. Mara mimi kwanza nitashindwa, ama maybe hata mimi nitaruka fence. Maybe nitarukia. Because let me tell you, matendo ya Mungu hafanyi kama wanadamu. Imagine wale walioona wamempiga Golgotha, unajua walimaliza meshi yao. Wengine walilipwa wakasema hapo wewe tukelele kanuthu hau. Wengine walikuwa wanangojea kanyama kaive. Wengine walikuwa wamekunywa bili, wanauziwa ya tatu. All of a sudden, because wazee wa makuhani na Wayahudi walilipa vijana. Yesu hakusulubishwa na watu soba, ni watu wa dini waliomwaccuse kwa makosa ambayo hakutenda. So kulikuwa na issue ya kununulia watu kumi kumi, wengine waende wakipiga kelele wakimpiga na mawe. Sasa wamelipwa, tumemaliza kazi. Wewe hujai kuona watu wamelipwa kazi? Uone vile wanakulanga pesa kama ni madharau. One day ikiwa kijana, ulikuwa pale Kariobangi. Akakuja kijana mmoja hapo Goroka akasema, ninataka vijana 20 tupangane kesho mapema 6 tutakuwa mahali kunaitwa Kimathi. Tuko na court order ya kutoa mtu kwa baa fulani, alikuwa amekaa sana, huyo ameenda kotini, amepewa court order ya kumtoa. Lakini wakimwambia atoke, hatoki. So kibarua ilikuwa tunalipwa elfu elfu elfu. Na within ati tutafika hapo kwa hiyo bana Tarimo na Nyundo na Keboi. Piga angusha mlango, toa vitu zote nje na mtu wa welding asome milango. Na tunalipwa elfu.
Tukaulizana ngiri. Alafu tukauliza tutapigwa na polisi, tukaambiwa hata mnasimamiwa na maaskari. Tukasema basi. Let me tell you, hujai kuona mtu nyumba ya mtu imepigwa dharau. Within 5 minutes hata dirisha hazikuwa. Hapo ndio nilijua watu wako na nguvu. Lakini ile kitu ilifanyika after kupewa hiyo dhao. Hujai kuona pesa imekuliwa, pesa yoyote iliyo na laana haiwezi kukusaidia. Any money, hata kama ni ya ukora, unaikulaga kama itakuua. Hapo ni kanyama, wakati huo sijaokoka, hiyo ilikuwa ni tupombe hii ya kuweka maji. Within tena dakika zingine 10 kunapigana. Kwa nini ile pesa? Sasa hawa majamaa wamemsulubisha Yesu, wamepewa zao. Naelewa Judas alipewa zake, hata hakuzikula. Alienda akazitupa mbele ya wazee wa makuhani na akajinyonga. Wakasema ndio ujue pesa, kuna pesa ina laana. Wakasema hizi hatuwezi chukua. Pesa, elewa, kuna kitu nakufundisha. Walimulipa, ikatoka kwa mfuko yao wakamlipa, si ndio? Akamuuza Yesu, akamsulubisha Yesu. Judas anaporudisha ile pesa tena wanaikataa, wanasema hii pesa iko na roho ya ki. Ambia jirani yako pesa iko na roho ya wizi, iko na roho ya wizi, ya umalaya iko na roho ya umalaya. Hiyo hauwezi ukatenganisha according to that scripture. Walikataa hiyo pesa na wakasema hii hata hatutakula, hii tutatumia kununua kaburi. Hiyo pesa walitumia kununua kaburi ya kuzika watu. Kwa hivyo hiyo nao hauwezi ukaniambia kwa kaburi ama zile kaburi zinatengwa, hapo hakuna roho ya kifo iko. Because walisema hii pesa iko na roho ya kifo. Kwa hivyo tutanunua kaburi ya kuzika watu. Aya, jamaa wamelipwa, wamewekelea kanyama, wamekunywa ya kwanza mbili, alafu all of a sudden ni mchana kumekuwa na giza. Na unataka kuniambia walikula hiyo pesa? Alafu Biblia inasema kukatokea mitetemeko ya ardhi, earthquake. Hapo hakuna yule alimwambia kwa heri mwingine, ni Mungu niponye. Giza mchana itokee area hii ya Dubai, wewe ndio utajua, watu wanajua mbio. Kila mtu atakuwa anakimbia kivyake, giza mchana. Unajua ni kama hiyo kitu haingii kwenye akili yako. Ikitokea saa hii giza mchana, boss kao, maybe utakumbushwa mtoto wako ukiwa unapita sasini. Lakini kile ninataka kuongelea sana, akida the watchman, yule walikuwa wamelinda kaburi la Yesu, wale waliokuwa wamelinda mahali yupo na wale waliokuwa pamoja naye wakamtambua yeye ni nani. After giza, after problem, when God interferes in your problem, huwa anasababisha hata waliokudharau wajue kweli umetembelewa. Hapo ndio wakasema sasa hata tuhitaji kuambiwa yeye ni nani, tumejua hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini ni after problems, after kupigwa, after kuchekelewa, after giza, Mungu akajidhihirisha. I don't know ni kaburi gani umekuwa ukipitia, sijui ni ukosefu gani umepitia katika maisha, but I can tell you, Mungu hajachelewa. It's not late in your situation.
Amen.
Waliokuwa wanamuongelea Yesu wakati anapitia those problems, walikuwa wanasema huyu si mwana wa Mungu. Hapana, mwana wa Mungu hawezi pigwa hivi na hawezi jipigania, hawezi akaitisha malaika, hawezi akafanya ile miujiza alikuwa anafanya. Si hata siku hizi nasikiaga wakisema hakuna pastor anaponya mtu, si waende Kenyatta wakaponya watu. Yesu alienda kwa hospitali. Ha? Yesu alienda kwa hospitali za huko, watu waliletwa kwenye mikutano yake. Kwa hivyo mtu kutuambia twende kwa hospitali, hata wao waende, tuende, waletwe hapa. Hata tukiwaombea wasipopona, sio sisi tunaponya, ni Yesu, ni Mungu anaamua kuponya yule anayetaka. Kuna wengine ni wagonjwa na hata Mungu anataka wa. That is the reason. So it doesn't matter the problems Kile umepitia kwenye maisha, God hajakuacha.
Amen.
Na ninaomba mchana huu wa leo, after giza, after kudharauliwa, after kuchekelewa, Mungu asababishe your situation ibadilike.
Amen. Amen.
Na kila mwanadamu atakaye kuona aseme kweli huyu alikuwa na Mungu.
Amen.
Kwa sababu walipomtazama Yesu walisema hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Hawakuhubiriwa, hawakubembelezwa, lakini kile Mungu alifanya ilisababisha waseme hakika alikuwa ni mwana wa Mungu.
Amen.
Hakika alikuwa ameokoka.
Amen.
Hakika ametembelewa na Mungu. Hakika hiyo kanisa iko na Mungu.
Amen.
Sasa mimi naomba Mungu afanye kitu kwa hii ministry.
Amen.
Aliyeongea upuzi na ujinga akiona hivi anasema na ni kweli hawa watu walikuwa na Mungu.
Amen.
I need that testimony. Na haitakaa, inakwenda kutokea.
Amen.
Wakati wa Mungu, mimi kwa Mungu sijachelewa. Iwe ni trela ya kwenda kuhubiri, iwe ni vitu gani atafanya, iwe ni magari atasababisha mbarikiwe nazo, iwe ni njia zenu zitafunguka. Mungu afanye something itakayosababisha waseme there is God there.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Mwanzo unaanza kwa kugundua your shortcomings. Kinachokusaidia katika maisha ni kugundua your problem, ni kugundua mahali haujakuwa ukienda vizuri.